Miaka 30 wengi hufanikiwa. Yusufu alifanikiwa, yani maono yake ama ndoto zake zilitimia akiwa na umri wa miaka 30. Yesu naye alitimiza maono yake akiwa na miaka 33. Tukimwongelea Bill Gates miaka 30, mambo yalitiki. Naye Mark Zuckerberg na Jeff Bezos walikuwa matajiri wa saba wa dunia wakiwa na miaka 35. Inaonyesha wazi watu wengi huanza kupata mafanikio ama kutimiza ndoto wakiwa na miaka 30. Sasa wewe na mimi tujiulize bwana, tumebakiza miaka mingapi kufikisha miaka 30? Na je, unadhani ukifikisha miaka 30 utakuwa umefikia unapopataka ama ndo tukuache unasikilizia? Anyway, nikwambie tu hiyo ni falsafa za kibinadamu, ila ukiwa na imani na Mungu, Mungu naye ana falsafa yake yenyewe yenyewe. Huku uchoki kupambana na malengo yako, kuyapambania kila siku, Mungu hatokuacha. Mafanikio ama ndoto yako inaweza timia wakati wowote. Unamwona huyu bibi aliyecheza kwenye filamu ya Black Panther mwaka 2018, I think, yeah, ile ya mwaka 2018 ambayo yupo Chadwick Boseman, yes of course. Walotazama vizuri filamu ya Black Panther nadhani wanamfahamu, anaitwa Bi Dorothy Steele. Alianza kuigiza akiwa na umri wa miaka 88 kupata mafanikio makubwa. Ina maana miaka yote hiyo ya ujana tumwachie mwenyewe, ila sasa ni maarufu duniani kwa filamu ya Black Panther kama mzee katikati ya baraza la wazee wa Wakanda, nchi ya Wakanda ndio. Hivyo wazungu wanasema it is never too late to follow your dreams, yani bado hujachelewa kuendelea kupambania ndoto zako. Hii ni Funguka na Mimi TV na sisi tunakwambia bado hujachelewa kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, Funguka na Mimi TV. Ukiacha tupite, amini hautotuona tena. Sambaza kwa marafiki, tukwambie tu bado una kila sababu ya kupambania ndoto zako mchana na usiku. Pambana hela yote, mafanikio yapo mbele yako. Chao chao.